Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ana William Mbwana.
Ana
Ana William Mbwana.
Ndiyo.
Nimetokea Mpanda Katavi.
Katavi.
Ndiyo mtume.
Tunaenda huko.
Karibu sana. Mtume, ninamshukuru Mungu kwa kunibadilisha jina, leo naitwa mama.
Leo unaitwa mama.
Kabisa. Mtume, nimetafuta mtoto kwa miaka 12.
Miaka 12.
Miaka 12 aposto, tangu niolewe sijui mimba ya kutoka wala ya kuingia. Lakini nilipohangaika sehemu nyingi.
Ulihangaika wapi na wapi?
Nimeenda kwa waganga, nimekwenda hospitali.
Hakuna.
Dakika ya mwisho specialist akaniambia ufanywe operation, nikatwe mrija mmoja wa kulia, waniunge labda nitaweza kupata.
Aha.
Nimefanyiwa lakini sikuweza kupata.
Walikata lakini kupata mimba.
Wa kulia, mrija wa kulia.
Aha.
Nilipotoka theater, doctor akaniambia pamoja na kukatwa lakini kizazi chako kimeungana, huwezi kupata tena mtoto.
Kimeungana.
Sijui kimeungana na nini.
Huwezi kupata mtoto.
Siwezi kabisa kupata mtoto.
Daktari anakuambia.
Daktari ananiambia. Nililia sana, nikapata pressure, nikawa nakunywa dawa kila siku. Nikatoka goita kubwa kwenye shingo likiwa la nje.
La nje.
Ndiyo apostle. Nikamweleza mama yangu niliojibiwa hospitali. Akaniambia usilie, huku mjini watu hawalii.
Huku mjini watu
hawalii.
Mama yuko wapi?
Mama yuko nyumbani ananiangalia.
Alikuwa wapi?
Mama yangu yuko hapa hapa Dar es Salaam, Gongo la Mboto.
Na akasema huko usilie Katavi, huku mjini watu
hawalii. Na mdogo wangu Lejina yuko hapa.
Yuko wapi? Mwambie Njoo mdogo wangu.
Yuko pale. Mdogo wangu Lejina na Emile njooni.
Wote tena.
Wadada zangu tunafuatana, akitoka huyo Emile ni mimi, wenyewe wako hapa Dar es Salaam, ndo akaniita. Basi nikaambiwa njoo mjini watu hawalii. Huku unainua imani unaondoka na chako.
Ndio. Haya ya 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 ya. Ambia jirani yako acha kulia, anza kuamini.
Tell your neighbor, stop crying, begin to believe.
Huku mjini watu hawalii.
Here at the town, people they don't cry.
Unainua, unaondoka.
You lift up your faith. You live with what is yours.
Huyo mama amenipa raha. Yuko wapi? Kwani hamjakuja naye?
Yuko nyumbani.
Anasikiliza.
Anasikiliza mama.
Mwambie mama nakupenda.
Mama yangu nakupenda sana.
Pigia makofi huyo mama kwa imani hiyo. Mwambie jako huku town watu hawalii.
Here at town people they don't cry.
Unainua imani, unaondoka na chako.
You lift up your faith, You live what is with you, with what is yours.
Leo usilie chochote.
Today don't cry.
Inua imani uondoke na chako.
Lift up your faith and live with what is yours.
Inua imani uondoke na chako.
Lift up your faith and live with what is yours.
Haya tuambie.
Nikaja huku mama akaniambia njoo, nikaja. Mdogo wangu huyu hapo anaovaa miwani ni mdogo wangu anaonifuatia, huyu ni dada yangu.
Dada ni huyu, yule ni mdogo wako.
Huyu dada hapa, afu yule kule ni mdogo.
Ndio.
Ndio. Wakaniambia twende wewe. Tukaja mpaka hapa. Ilikuwa ni mwezi wa 8, ujumbe ulikuwa kutoka chini ya meza.
Kutoka chini ya meza mwezi wa 8.
Ndio. Apostle, mimi sikutoka chini ya meza, mimi nilibinua meza. Mimi nilibinua meza.
Hebu rudia hiyo. Ukutoka?
Mimi sikutoka chini ya meza, mimi nilibinua meza.
Ulibinua meza?
Ndio. Nikabinua meza. Nikainua kiwango. Nikafika nyumbani nikiwa mshindi. Yaani naamini tayari nimepokea. Ninaamini nimepokea. Mamangu akaniambia safi wewe askari wa Yesu wewe.
Aha.
Tukawa tunaenda na maombi, nikatoka pale nikarudi Katavi kwa mume wangu.
Ndio. Wewe mwaka gani?
2021 Mwezi wa 8.
21. Ukarudi Katavi.
Nikarudi Katavi.
Aha.
Nilipofika Katavi, mume wangu ananiambia, jembe langu umerudi. Nikamwambia unanipunguza cheo wewe. Mimi sasa hivi ni bulldozer.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Nikafika pale nikaanza kumwaga maji yangu. Mbona unamwaga saizi mchana?
Ha?
Mbona unamwaga saizi mchana? Nikamwambia Dawa ya maji ni maji, wacha nimwage saa hizi kweupe.
Mchana Ndio.
Namwaga maji yangu namaliza, tukaingia ndani tukamshukuru Mungu, nikamshuhudia. Ilipofika mwezi wa 4 Apostle, kwanza wa 3 ule biashara zikafunguka na hela na hela.
Biashara zenu. Ulikuja mwezi wa 8.
Wa 8 wa 9 nikaondoka.
Aha.
Wa 10 nikaenda nikaanzisha biashara.
Aha.
Mimi niko bize bize, biashara zimechanganya na hela. Nimesahau hata kama niliomba mtoto. Huku na huku tayari, mbona nasikia kichefuchefu, nasikia kuchoka nini? Mume wangu akaniambia twende tukapime.
Rudia. Mume wako akwambie?
Twende tukapime mke wangu, labda UTI hivi.
Akafikiri nafikiri UTI.
Maana hatuna historia ya mimba.
Ha?
Tukaenda. Daktari akaniambia, mama ngoja tucheki na ujauzito. Nikamwambia mimi nilishafunga siku nyingi dada.
Kwamba?
Nimwambia daktari mimi nimeshafunga siku nyingi.
Ndio.
Sina ujauzito, siwezi kuzaa tena. Akaniambia hapana. Nikamwambia huyu anataka hela yangu huyu. Akanipima UTI sijui nini vyote sina. Mama una ujauzito.
Una mimba.
Apostle, niliingia mezani kwa daktari.
Uli?
Nilikuwa siamini, nikaingia mezani kwa daktari.
Kaingia?
Ananiambia vipi? Naambia maajabu. Ngoja nimuite mume wangu. Kabla sijaruhusiwa nikaenda kumuita mume wangu. Nikamwambia, tukaambiwa wote jamani hongereni, nendeni mkamlee mtoto mumtunze. Nikasema hapana, twende kuna ultrasound. Tukaenda kuna ultrasound, kupiga ultrasound, nafika pale kwa daktari namwambia natakiwa nipige ultrasound. Ananiambia kwa nini? Nikamwambia mimi sijapata ujauzito siku nyingi, nataka niangalie kama na ujauzito. Akaniambia ulienda wapi? Nikamwambia kwa Mwamposa. Akaniambia hebu niambie utashuhudia lini wewe? Utashuhudia lini wewe?
Daktari anasema.
Daktari Mpanda Katavi pale hospitali kubwa. Basi nikaenda nikapima ultrasound, nikaambiwa kweli mama una ujauzito. Namshukuru Mungu sana Apostle, Yesu akutunze.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa na wadogo zako. Ndio nani?
Imani.
Imani, huyu ni imani kweli. Faith. Sema hallelujah. Ona katoto. Mama ameambiwa hawezi kuzaa. Madaktari wanasema hawezi kufanya nini?
Doctor says She cannot conceive.
Kizazi kimeshikana, sijui kinashikanaje hatujui.
Her womb was tied.
Lakini tusikie, tuchukue neno lao, walisema kimeshikana.
That the womb is
Lakini kilichomsaidia,
but what helped her, her mother, She knew the secret of the altar of God.
mama yake, alijua siri ya madhabahu ya Mungu. Ameenda kwa waganga, amehangaika huyu dada.
She went to witches with no avail.
Analia, anasikitika.
She was crying very sad.
Na matokeo ya kulia kwake na kuhuzunika, goita ikafanya nini?
And the result of her tears and her grief, and she grew goiter.
Wakati unahuzunika si ndio ilitokea?
Ndio.
Ukawa na goita Kubwa.
kubwa sana ya nje. Ndio.
Huzuni
Sadness
inazaa magonjwa.
Birth diseases.
Hallelujah.
Hallelujah.
Huzuni inazaa magonjwa.
Sadness, Birth diseases.
Furaha inaponya,
Joy heals.
Inaondoa, ni dawa.
Is a medicine.
Furaha inatibu.
Joy cures.
Sema amen.
Say amen.
Sasa goita katokea, alafu ukawa na shida gani nyingine?
Pressure.
Pressure. Kaanza kutumia madawa.
She started using medication.
Kwa lugha nyingine, huyu tungempoteza au angepotea.
In other language, that this one would have lost her, or she would have been lost.
Alipompigia mama analia, mama akamwambia huku mjini watu hatulii tena.
When she called her mother crying, the mother told her, here at town people are not crying anymore.
Huku unaamini na unaondoka na chako.
Here you believe and you live with what is belonging to you.
Unaona katoto katulivu kabisa haka.
You see the child is very settled.
Kanaitwa Faith, Imani.
Her name is Faith, Imani.
Umefurahi?
Sana.
Dada yake unasemaje?
Sana.
Umefurahi?
Yeah.
Nani amemtendea?
Yesu.
Yesu. Ni wewe ndio mkamwambia twende.
Ndio.
Na wewe mdogo wake?
Nimefurahi sana alivyoniambia kwa mara ya kwanza kwenye simu nikiwa kazini, Regina nina mimba. Nikasema siamini, nikatoka nikakimbia nikaenda kuambia watu wengine, jamani dada yangu ana mimba.
Ukaambia watu?
Nazunguka kila mtu anamwambia. Kuna kaka mmoja anaitwa James tuko naye pale ofisini kwetu. Nikamwambia dada yangu ana mimba kweli, siamini, nililia kwa furaha.
Ukalia.
Yaani nililia nikasema siamini ana mimba jamani.
Kwa sababu ilikuwa ni kilio cha miaka mingi.
Ilikuwa ni kilio.
Sana. Na huzuni kwa familia yetu yote. Tulikuwa hatuna raha, huyu analia.
Hamna raha kwa ajili yake. Kwenye familia mtu anapofanikiwa wote mnafurahia. Anapokosa mnahuzunika. Unafurahi?
Sana Apostle.
Sasa goita imeenda wapi?
Imepotea.
Yaani amepona, amepata mimba, goita pressure
She's healed, she conceived, and goiter disappeared.
Kwisha.
Taongoza mambo fulani ya muhimu sana katika maisha yenu.
Today I will lead you prayers, very important in your lives.
Ngoja nimbariki huyu Imani.
Let me bless Faith.
Imani. Barikiwe. Babake yuko wapi?
Baba yake yuko Mwanza.
Imani na kuweka wakfu. Atukuze Mungu aliyefanya muujiza kwa mama yako. Na kuweka wakfu, utakuwa kimo na hekima, ukimpendeza Mungu na wanadamu. Nyota yako itang'aa na utakuwa mkuu mbele za watu na utakuwa baraka kila mahali. In Jesus name. Amen. Pokea baraka. Umekuja kumshukuru Mungu. Mungu akupe mtoto mwingine. Mungu akuongeze wazee mapacha.
Mapacha wa kiume wawili.
Wa kiume. Makaa, huyo ana muda gani?
Huyu ana miezi 8.
Miezi 8. Kwa unataka mapacha huyo akifikisha muda gani?
Mwaka na miezi nusu, mwaka na nusu.
Akifika mwaka na nusu ubebe mimba ya mapacha.
Nipate mapacha wawili wa kiume. Ndiyo Apostle.
Huyu akifikisha mwaka mmoja na nusu utabeba mimba ya watoto mapacha wa kiume wawili.
Amina. Amen.
Sema ayaya. Umefunguliwa, hakuna kifungo tena kwenye familia. Kani majira kabla haya utakuwa umepata mume tayari. Wewe unafanya nini? Unafanya nini? Ha? Unafanya nini? Ha? Ha? Unautaki nini? Utaki nini? Utaki nini? Tamka. Huwezi kucheza tena maisha yake. Fumba kinywa, ondoka na usimrudie tena.
Kwa Yesu yote yanawezekana.